Kiwango cha Starboy Okello na Depu pale katika kikosi cha Jangwani?
Kwanza I'm professional pale tumelamba dume. Ingawa huyu mmoja mpaka sasa hivi hajapata goli, lakini unaangalia mpira anaopiga, ingawa kacheza mechi mbili ligi kuu, mechi moja dhidi ya Mashujaa na tumeona juzi kacheza yani Okello yani.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia uchezaji wake unaona anajua kumiliki na mpira, anaondoka na kijiji, anagawa pasi mjalabu.
Ndio. Hatari.
Ukimwangalia Depu katokea kwenye mechi hiyo nazungumzia Mashujaa hiyo kwamba alitokea sabu, mwisho wa siku alivyoingia sabu anakwenda kupata goli ndani ya dakika kadhaa.
Ndio.
Kwa hiyo nikiangalia katika michezo hii miwili, yani ya ligi kuu pamoja na kombe la ligi ya mabingwa kule, hawa wachezaji unprofessional tumelamba dume, na ndio maana mpaka sasa hivi kwenye sajili hizi ndogo tumejitenga kati ya sisi na watoto wa Mudi.
Na kutoa assist.
Ukitaka kujua watoto wa Mudi kwenye dirisha dogo analeta masiara, mimi namtambulisha Okello au namtambulisha Kibabage, tena kajipeleka kwa mkopo. Mimi namtambulisha Depo au namtambulisha nani yule Chama. Sasa hebu angalia masiara anaoleta, alafu akibufuliwa anamlaumu Mangungu, alafu kile kuwabufua mwezi wa tatu anamlaumu Mangungu. Why? Kwa sababu mimi am professional, mimi naposajili wachezaji nasajili wachezaji kweli kweli. Mimi unajua kuna anaye sajili na anayeokota. Mtoto Mudi anaokota.
Anaokota.
Hao wachezaji wale, we mchezaji mwenyewe anajiokotesha mwenyewe, anajipeleka kisa na kupata juisi za Mudi.
Anatuma watu kabisa kwenda kuzungumza na kufanya makubaliano.
Tusiende mbali jamani. Chama si ndio huyu Chama alikuwepo kwangu mimi akaenda kazurura zurura wapi kule mwisho wa siku si ndio huyu karudi huko.
Ndio.
Huyu nani Kibabage? Si ndio huyu msimu uliopita alikuwepo kwangu kaenda kazurura zurura mpaka Dodoma Jiji wenyewe walitaka kumsema, akamwambia kiwango chako kimeisha, nenda katafuta timu.
Ndio.
Ndio mwisho wa siku anajipeleka kwa watoto wa Mudi kaenda kujikopesha kule. Sasa kama mchezaji mwenyewe anajileta kwa kujikopesha, kuna mchezaji humo tena? Wewe niambie mwenyewe, mchezaji anakwenda anajikopesha mwenyewe.
Hadi
Ile sako Chama mwenyewe kajikaenda kujikopesha kule. Ile Sakosi. Yaani tuzungumzia timu Tanzania Sakosi, watoto wa Mudi. Sini ile Sakosi ile. Wewe mchezaji wana hela itoke.
Ile Simba wana hela.
Huyo bosi wao Mudi cha kubanga cha kubanga akakimbilia yupo nje anakula pilipili timu kalite.
Tajiri kabisa.
Tajiri atoke wapi? Kila siku anashinda kwenye Twitter, tulivyomsema sema ndo akapunguza kukaa kwenye Twitter.
Pale kuna tajiri Mo afu kuna Jairuti.
Wewe Jairuti atoke wapi mwenyewe cha kubanga cha kubanga akatengeneza mijezi yenyewe mibaya sasa.
Basi linakuja siku sio nyingi.
Basi litoke wapi? Labda lori hilo la kubeba mkaa hilo lori litoke wapi?
Basi linatoka Spain.
Labda lori la mkaa hilo kaka. Walisemaga naleta kama gari la wafunga madishi lozi. Mwisho wa siku pia mpaka leo hajulikani gari liko wapi.
Linakuja.
Huyo Mudi mwenyewe cha kubanga cha kubanga. Alisemaga ameweka mabilioni ya pesa kwenye benki, haijulikanagi kaweka benki gani. Na Mudi mpaka sasa hivi haonekani, yupo kwao nje anakula pilipili, timu kalitelekeza huku.
Kwa hadi sasa ulivyoona kwenye kikosi cha Simba, unadhani ni mchezaji gani akitoka pale Simba akija Jangwani anaanza kwenye first 11?
Yani pale kwao kidogo anaweza kakata kwenye benchi la ufundi labda Kibensi, lakini hao wengine wote ama vulavula matupu kaka. Kwanza mtu ambaye wanamtesa mpaka sasa hivi Kapombe. Baba yule anahangaika Kapombe jamani, utakuja kumuua baba wa watu yule jamani.
Kwa nini?
Kapombe sasa hivi ukimwangalia uchezaji wake hajulikani beki, hajulikani striker, hajulikani winga, hajulikani kiungo. Yani ana uwezo wapi?
Uwezo upo.
Wanamtegea wenzie. Sasa mbaya zaidi kwenye mechi dhidi ya Mtibwa Sugar alidodosha michozi ule baba wa watu jamani. Sasa kama baba yako mzazi hajafa unalilia timu. So achane nalo. Kapombe tangia namjua mimi yupo kwa wafunga madishi kule. Kapombe ana ndevu mpaka leo anaitwa Baba Esa, bado anacheza mpira tu. Angalau juzi wakati wameshona kijora dhidi ya Mashujaa nani wale Mtibwa Sugar kule.
Ndio.
Mashabiki walivyogeuza ile timu kama kilabu cha pombe kule. Unaambia Kapombe analia kwenye gari kwenye unaambia michozi na mbobojika. Nikamwambia sasa mama yako mzazi hajafa unamaliza michozi. Siku mama yako mzazi akifa michozi utaitoa wapi?
Mpira unauma.
Acha mpira unauma, achana nalo. Mimi tushasema, tushazungumza hapa shirika la ugavi, achana nalo. Wewe sasa hivi kuzungumzia danga Dar es Salaam, mtoto wa Mudi, danga la kimataifa tena lililo kuburi na gawa utamu kila kukicha, mtoto wa Mudi tena kashakuwa mzoefu, kashakubuyu yule kaka.
Kwa kumalizia, unadhani labda tukirejea unadhani unawaona
Na wazumu. Na waona naona wanaenda kupanda kimbinyiko Mbezi, yani ligi ya mabingwa bye bye, tuwaambie asante kwa kushiriki.
terminal ngapi wanatumia pale airport?
Kwanza nimepita uwanja wa ndege pale, nimeshamwagiza meneja uwanja wa ndege.
Kwamba
Nimwambia mtoto wa Mudi kwenye mechi ya kimataifa, nimwambia asanteni kwa kushiriki, kwa hiyo hapa marufuku. Kwa hiyo anarudi kwenye ligi kuu. Sasa kwenye ligi kuu kama anakwenda kama unaenda Dodoma, vimbinyiko viko Mbezi pale. Kama unaenda Mtwara, vimbinyiko viko Mbagala pale. Haya uwanja wa ndege mtoto wa Mudi akipita, nimemwambia meneja wa uwanja amuitie mwizi, anafanya nini? Kwa sababu kwenye anasafiri kwenda wapi sasa?
Anasafiri, anapanda ndege,
Kwenda wapi? Kwenda wapi? Kwenda wapi?
bado mechi hazijaisha za nje, ana pointi 9 mkononi.
Mechi zipi kaka? Yaani mpaka sasa hivi mpaka najipa matumaini. Yaani ukimwona mpaka mgonjwa anakataa kunywa uji mwepesi huyo kashakufa huyo. Mtoto Mudi mpaka sasa hivi wewe unaambia anaenda kushinda kwa nani? Na wewe nakuahidi ndugu yangu. Mtoto Mudi atakipata pointi moja kwenye ile kundi, ni dai 50,000. Mtoto Mudi aliye wapi?
Nitakuona. Wamesikia.
Mimi nakwambia hivi, mtoto wa Mudi sasa hivi naenda napita tena uwanja wa ndege.
Ndio.
Namwambia meneja wa uwanja mtoto wa Mudi kashatolewa kwenye mechi za kimataifa. Nimekwambia hivi, mtoto wa Mudi akionekana uwanja wa ndege muitie mwizi.
Kama anaenda Mbeya, Dodoma, vimbinyiko viko Mbezi. Bwana, nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania, acha nikambuku.
Ndio.
Unamwona Lali yule? Yule atajuta kumkaba muuza visu. Unajua ukishamkaba muuza visu, angalia pita pita zako.
Ndio.
Angalia usije ukakatiza kiwambazani mwa muuza visu. Sasa kule uwanja, unajua ule uwanja, lile gereza linaitwaje?
Kwamba atoke hapa
Unajua lile la Zanzibar linaitwa Guantanamo, mahakama ya Izehegi.
Guantanamo.
Tunaenda kumsulubu kule. Mimi nimekwambia mimi najifananisha na askari nilopigwa risasi ila sikufa. Nimewaishwa hospitalini, risasi imetolewa.
Tena ya kichwa.
Narudi msituni. Halali huyu hapa atanieleza ni kwa nini mbwa mkali lakini ambaye hana mapembe kaka. Hiyo ngoma no, nakwambia niwa
Kwa kumalizia tu, tukirudi kwenye ligi kuu, unadhani mpinzani wako kwenye ligi atakuwa ni nani? Maana umemsema mpaka mtoto wa Mudi.
Kwenye ligi kuu mpinzani wangu huku, yani wakijipapatua papatua sana kidogo, hata Singida anaweza akajipapatua papatua.
Ndio mpinzani huyo?
Huyo mpinzani kaka sasa hivi ana pointi zake 4. Yaani ninapozungumzia kwamba angalia kwanza kikosi alichokuwa nacho. Angalia kocha waliokuwa na unprofessional Gamondi. Wewe mwenyewe mnamjua Gamondi. Twende kwa mfunga madisha nani yule Ibenge. Nishambukua Zanzibar kule. Ukija huku kwa watoto wa Mudi, mtu wewe nani kocha anaitwa Beka na jina jepesi kama mgogo kitambi hiki. Wewe anakwenda kuta. Kwanza mtoto wa Mudi. Si mwezi wa tatu nakutana naye.
Ndio.
Hiyo mechi ya kwenda kumfukuzisha kocha yule.
Asikimbie.
Na beki moja unaambia kashalitanguliza tayari. Hata yale kashape. Sasa timu muda wote inaperform uwanjani, kocha kakamata kichwa kwamba Mungu wangu hii niingize robo finali ligi ya mabingwa. Baba mtoto wa Mudi kwenye mashindano ya kimataifa bye bye. Kwenye ligi kuu kule washukuru ligi kuu katikati pale kwa mesimama. Vinginevyo mpaka sasa hivi Yanga bingwa. Kaka. Mimi sinakwambia kaka. Wewe subiri aje halali niende kama. Hata rafiki zangu wala kina Ale Limo Benedicto Lota Alessandro Maela Mayunga kina Nasha kina Leonard Zoli Kadi wanakwambia kwenye mechi ya kimataifa Zanzibar kule.
Hatari.
Rais wa heke wote utavuka mapema. Jumatano mimi naondoka Zanzibar hapo namsubiri huyo Zuchu aje sasa.
Unaenda kufanya maandalizi.
Huyo Zuchu angalau ile pira nilimwaga kule nani kule Misri kule mpaka umemwagika. Halali mwenyewe anajua kabisa ingawa nimeshinda, lakini wanakwambia mpira una mambo ya kikatili. Unaweza ukapiga mpira mpaka ukamwagika na ukafunga, alafu mtu ukafungwa, alafu akacheza mpira mdogo na akafungwa vile vile. Angalau yule Halali kacheza mpira mdogo akashinda, mimi nimepiga mpira mkubwa mpaka umemwagika, lakini nimefungwa. Sasa twende kwenye uwanja wa Izehegi kule, unaambia kwenye gereza la Guantanamo nitakachomfanya.
Mwisho kabisa.
Bwana niwaombe hapa nawaomba mashabiki wa Yanga wote waendelee kupepea kama kumbikumbi.
Ndio.
Alafu naomba wakate tiketi, yani waende pale bandarini kwa za kesho kesho kutwa. Wachukue tiketi kwa wingi twende Zanzibar. Mwarabu. Kwanza wakati wanakuja tunaanza kumkabia umomo kwenye ndege, tunampeleka kwenye mpaka tunampeleka Zanzibar. Hajiwezi. Tunamkabia juu kwa juu yule. Hiyo Jumamosi.
Hatari.
Unakwambia afe munu afe mangati, yule Zuchu hatoki.
Shukrani.